إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. معاشر المسلمين، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. قال سبحانه: إن أكرمكم عند الله أتقاكم. Yenye waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala shara'a lakum fi khatami shahrikum hadha an tuaddu zakata alfitri. Wa'lamu ma'ashara almuslimin anna zakata ruknun min arkani alislam. Yenye waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala amewekea sheria kwenu nyinyi fi khatami shahrikum hadha, mwishoni mwa mwezi wenu huu mliokuwepo, an tuaddu zakata alfitri, nyinyi kuitoa zakatul fitri. Waalamu maashara almuslimin, tambueni enyi Waislamu, anna zakata alfitri, kwamba hiyo zakatul fitri ruknun min arkani alislam, zaka ni nguzo katika nguzo za Uislamu. Wa mimma aujaba an-nabiyyu alaina, lakini pia zakatul fitri ni katika mambo ambayo ametuwajibishia sisi Mtume sallallahu alayhi wasallam. Waqala subhanahu wa aqimu ssalata wa atu zaka. Allah subhanahu wa ta'ala anasema simamisheni swala, lakini pia na muwe mwenye kutoa zaka. Waqala subhanahu qad aflaha man tazakka, qad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbih fasalla. Qala ghayru wahidin min as-salaf qad aflaha man tazakka, aliyetoa zakatul fitri, wa dhakara isma rabbih fasalla. Maashara almuslimin, an-nabiy sallallahu alayhi wasallam faradha alayna zakatal fitri, Mtume sallallahu alayhi wasallam amefaradhisha kwetu sisi zakatul fitri. Waqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam buniya al-islamu ala khamsin, Uislamu umejengeka juu ya mambo matano. Wa dhakara minha az-zaka, na akataja miongoni mwa mambo ambayo yaliyojengeka Uislamu kwayo ni pale swala zima la kutoa zaka. Waqala subhanahu fa in tabu wa aqamu as-salata wa atu az-zakata fakhallu sabilahum. Allah subhanahu wa ta'ala amesema akiwa mwenye kuelezea hali ya washirikina, fa in tabu, ikiwa hao washirikina watatubia, wa aqamu sala, na wakasimamisha swala, wa atau zaka, lakini pia wakatoa zaka, fakhallu sabilahum, basi waachie njia yao, wao ni wenye kuondoka, kwa sababu watakuwa wameshakuwa ni Waislamu. Maashara almuslimin, Allah subhanahu wa ta'ala akaendelea kubainisha akasema, khudh min amwalihim sadaqa, chukua katika mali za Waislamu sadaqa, tutahhiruhum, sadaqa hizo zitakwenda kuwataharisha, watuzakihim, lakini pia zitakuwa ni zenye kuwatakasa kunako na makosa yao. Maashara almuslimin, Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma anasema qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam farada Rasulullah sallallahu alayhi wasallam zakat al-fitri, Mtume sallallahu alayhi wasallam ametufaradhishia sisi, ametuwajibishia zakatul fitri min Ramadan, sa'an min tamri, saa moja katika tende, wa sa'an min sha'ir, lakini pia zakatul fitri na saa moja katika ngano. Ala al-abdi, zakatul fitri maashara almuslimin imefaradhisha ni lazima juu ya mtumwa, wal hurri, lakini na yule muislamu ambaye aliyekuwa huru, wadhakari wal untha, lakini pia zakatul fitri ni wajibu kwa mwanaume na mwanamke, waswaghiri walkabir, lakini pia zakatul fitri ni lazima kwa watoto wadogo, lakini pia zakatul fitri hii ni lazima kutolewa kwa wale watu wazima, kwa wote ambao watakaokuwa ni Waislamu sawa sawa, awe ni mwanamke au awe Muislamu wa kiume au awe Muislamu mtoto mdogo au awe Muislamu mkubwa, awe mtumwa au awe mtu huru.
Ni wajibu kwake yeye kutoa zakatul fitri. Maashara almuslimin, wala tajibu zakatul fitri anil hamli, lakini ahlul ilmi wametoa kwamba haifai kutoa zakatul fitri au haiwajibu, sio lazima kutoa zakatul fitri kwenye mimba au kwa mama ambaye mjamzito akatoa zakatul fitri kwa sababu ya ile mimba aliyokuwa nayo. Walakin in akhrajaha, lakini kama mtu atatoa zakatul fitri kwa ajili ya mimba, basi zakatul fitri hiyo itahesabika ni sunna, kama ambavyo alivyokuwa akifanya Uthman bin Affan radhiyallahu anhu alipokuwa akitoa zakatul fitri kwa ajili ya mimba ambazo zilizokuwa katika matumbo ya kina mama. Maashara almuslimin, zakatul fitri ni wajibu ala kulli muslimin, ni jambo ambalo ni la lazima kwa kila Muislamu kuwa ni mwenye kutoa zakatul fitri. Ayuha almuslimuna ibadallah, talzamu zakatul fitri ala nafsihi, inamlazimu mtu zakatul fitri katika nafsi yake, kwa maana ni wajibu kwa kila mtu katika nafsi yake kutoa zakatul fitri. Wa ala man tastalzimu mu'natihi, lakini pia zakatul fitri ni lazima kwa yule ambaye ni lazima kwako kumpa matumizi. Kila ambaye ni lazima kwako wewe au inakulazimu wewe kumpa matumizi, basi mtu huyo pia inakulazimu wewe kumtolea zakatul fitri. Fa in istata'u, ikiwa wale ambao ni lazima kwako kuwapa matumizi wakaweza kutoa zakatul fitri wao wenyewe, basi itakuwa ni bora zaidi kwa wao kuweza kuitoa zakatul fitri hiyo katika nafsi zao. Lakini maashara almuslimin, kama itakuwa hawana uwezo wale unaowamiliki wa wao wenyewe kujitolea zakatul fitri, basi hapo wajibu wa zakatul fitri unakuwa ni lazima kwa huyo mtu ambaye anayewamiliki watu hawa. Wa amma jinsu zakatul fitri, ama aina ni chakula gani ambacho kinachotolewa zakatul fitri, kama ambavyo alivyobainisha al-Allama Salih al-Uthaymeen rahimahullah ta'ala alayhi, zakatul fitri ta'amul adami, kitu ambacho kinachotolewa zakatul fitri ni kile chakula cha mwanadamu, min tamrin, katika tende, au burrin, au ngano, au ruzin, au mchele, au zabibin wa ghairihima, au zabibu na vitu vinginevyo, vile vyote ambavyo vinavyotolewa au vile vyote ambavyo vinavyoliwa katika chakula anachokitumia mwanadamu, hivi vyote inafaa kwa mtu huyu kuvitolea zakatul fitri. Lakini hasa hasa kile ambacho kinachotolewa zakatul fitri ni kile chakula ambacho kinacholiwa katika mji husika, ni kile chakula ambacho kinacholiwa katika maeneo husika. Na katika zama zetu au katika maeneo yetu, chakula ambacho kinacholiwa sana ni mchele, mpaka baadhi ya ahlul ilmi wa zama zetu wakasema kama mja atakuwa ni mwenye kutoa zakatul fitri akatoa mchele, basi jambo hilo ndio ambalo linalotakiwa au jambo lililokuwa bora kwa Muislamu ni kutoa zakatul fitri. Lakini ukiangalia katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, vitu ambavyo walivyokuwa wakivitumia kwa maana katika zama zao katika kula ilikuwa ni tende, ngano pamoja na maziwa na vinginevyo. Lakini katika zama zetu ahlul ilm wamehimiza mno kama mja atakuwa ni mwenye kutoa zakatul fitri sehemu katika mchele. Maashara almuslimin, zakatul fitri inakuwa ni katika swa'u, katika tamri, inakuwa katika pishi katika tende au pishi katika ngano au pishi katika mchele, na vile vyote ambavyo vitakapokuwa vinatumika katika mji husika kwa lengo la chakula, kama ambavyo alivyosema kama ambavyo alivyosimulia Mtume sallallahu alayhi wasallam kutoka katika hadithi ya Ibn Umar radhiyallahu anhuma, faradha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amefaradhisha amewajibisha Mtume sallallahu alayhi wasallam zakat alfitri min Ramadhan, amelazimisha Mtume sallallahu alayhi wasallam kutoa zakatul fitri sa'un min tamri, saa moja, pishi moja katika tende, au sa'un min sha'ir, au pishi moja katika ngano. Kwa hivyo basi kinachotolewa zakatul fitri ni kile chakula ambacho kinacholiwa katika mji husika. Maashara almuslimin, amesema Sheikh Saleh Al-Uthaymeen rahimahullah ta'ala alayhi, wala tujzi ikhraju qimata at-ta'am lianna dhalika khilafan ma amara bihi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, wala haitoshelezi zakatul fitri, haitoshelezi zakatul fitri mtu akatoa kiasi cha chakula, kiwango cha chakula, kwa maana akaandaa chakula chake kisha akaenda kuwapelekea wale wanaostahiki zakatul fitri, akaandaa chakula chake kisha akaenda kuwapelekea wale wenye kuhitajia zakatul fitri. Jambo hili halitoshelezi kwa Muislamu kulifanya hivi, kwa sababu kulifanya jambo hili ni kwenda kinyume na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali ni kuzua katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waqad akhbara an-nabiy sallallahu alaihi wasallam man ibtadaa fil islam, yeyote yule mwenye kuzua katika Uislamu, Bid'atan yaraha hasana, bid'a ambayo anaiona ni nzuri, faqad zaama anna Muhammad khana risala. Na kufanya jambo hili ni kwenda kinyume na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume amesema man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddi. Kwa hiyo mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa maana mtu atatoa zakatul fitri swaa katika tende au katika kile chakula ambacho kinatolika katika maeneo hayo, katika maeneo husika. Atatoa pishi katika mchele, atatoa pishi katika ngano, au atatoa pishi katika chochote ambacho kinachotumika katika mji huo kwa ajili ya siku hiyo. Lakini mtu akatoa kima, kwa maana akaenda kupika chakula na kwenda kutoa kama zakatul fitri, au mtu akatoa pesa taslim kwa lengo la kukusudia zakatul fitri, au mtu akatoa nguo au vyombo akakusudia zakatul fitri, haya yote hayamtoshelezi mja, bali kinachomtosheleza mja ni pale ambapo atakapokuwa mwenye kutoa zakatul fitri pishi moja katika mchele au katika kile chakula ambacho kimezoeleka au katika chakula ambacho kinacholika katika maeneo husika. Maashara almuslimin, hii zakatul fitri ni katika mambo ambayo kama tulivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam amefaradhisha kwa umma wake, kwa kila Muislamu wa kike na kila Muislamu wa kiume, lakini kwa kila mtumwa na mtu aliyekuwa huru, hata watoto wadogo na wale watu wazima wote, Mtume sallallahu alaihi wasallam amefaradhisha juu ya wao kuitoa zakatul fitri. Lakini zakatul fitri ina muda wake wa kutoa kama ambavyo ameigawanya ahlul ilmi, kwa maana zakatul fitri, muda wa kutoa zakatul fitri umegawanyika katika aina mbili. Kuna waktul jawazi na waktul fadila. Kuna muda ambao inafaa mtu kutoa zakatul fitri, lakini kuna muda ambao ndio muda bora zaidi kwa mtu kutoa zakatul fitri. Waktu jawaz, muda ambao unafaa Muislamu kutoa zakatul fitri ni pale ambapo itakapokuwa imebakia siku mbili kufika siku ya Eid al-Fitri, au imebakia siku moja kufika muda wa Eid al-Fitri. Hapa mja ataruhusiwa au inafaa kwake yeye kutoa zakatul fitri, kama ambavyo Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma alivyokuwa akifanya. Alikuwa akitoa zakatul fitri siku mbili kabla ya siku ya Eid au siku moja kabla ya siku ya Eid. Na ndio maana ahlul ilm wakasema itafaa kwa mja kuitoa zakatul fitri siku mbili kabla ya siku ya Eid au siku moja kabla ya siku ya Eid al-Fitri. Lakini muda ambao ndio bora zaidi kuitoa zakatul fitri, kama ambavyo alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa maana muda ambao ni bora, wakati fadhila, ni ule muda ambao kuanzia baada ya salatu subhi mpaka kabla ya kuswaliwa kwa swala ya Eid, kuanzia baada ya salatu subhi, kwa maana inapochomoza alfajiri mpaka pale ambapo kabla ya watu kuelekea katika viwanja au kabla ya watu kutekeleza ibada ya Eid al-Fitri, kama ambavyo ilivyothibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Sa'id al-Khudri anasema kunna nukhriju fi ahdi an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, tulikuwa tukitoa zaka katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, yaum al-fitri, ile siku yenyewe ya Eid al-Fitri. Wa fihi aidan an Ibn Umar radhiyallahu anhuma amara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam bi zakati al-fitri, Mtume sallallahu alayhi wasallam ameamrisha kutolewa zakatul fitri kabla khuruji an-nasi ila salah, kabla ya watu kutoka kuelekea katika swala, kwa maana kuanzia baada ya salatul fajri, kama kuna mtu ambaye unamfahamu ni katika watu ambao wanaostahiki zakatul fitri, basi una wajibu wewe, au sio vibaya ukapitia kwa mtu yule ukampatia zaka yako, kisha ukaja katika viwanja kwa lengo la kutekeleza ibada ya swala ya Idi. Kwa hiyo zakatul fitri sio lazima ipelekwe au ikakusanywe mahala fulani, bali mtu kama yupo ambaye anamfahamu au anayemtambua kwamba ni katika watu ambao wanaostahiki kupokea zakatul fitri, anaweza akawapitia wakati anakuja msikitini, wakati anakwenda katika viwanja vya kuswali Idi, akapitia kwa mtu huyo na akamkabidhi zakatul fitri yake kabla ya watu hawajaswali swala ya Idi. Maashara almuslimin, yeyote yule ambaye atakayetoa zakatul fitri baada ya watu kuswali swala ya Idi, mtu huyu haitohesabika zakatul fitri wala hatopata ujira wa kutoa zakatul fitri, bali hiyo itakuwa ni sadaka kama sadaka nyingine, kama ambavyo alivyosema Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, man addaha qabla salah, yeyote yule atakayetoa zakatul fitri kabla ya swala, man addaha qabla salah, yeyote yule atakayetoa zakatul fitri kabla ya swala, fa innaha zakatun maqbulatun, basi hiyo itakuwa ni zaka yenye kukubaliwa. Wa man addaha ba'da salah, lakini yeyote yule atakayetoa zakatul fitri baada ya swala, fa innaha sadaqatun min as-sadaqat, Hiyo itahesabika ni sadaka katika kama zilivyokuwa sadaka nyingine. Yule ambaye ni lazima kwake yeye kutoa zakatul fitri, ambaye ahlul ilm wamesema man yamliku ziyadatan ala quti nafsihi wa qaumihi, ni yule ambaye ni wajibu kutoa kwake zakatul fitri ni yule ambaye mustatia, ambaye anamiliki ziada ya chakula chake yeye, lakini pia akamiliki ziada ya chakula cha familia yake kuanzia ule mchana wa siku ya Idi pamoja na usiku wake. Basi ni lazima kwa mtu huyu ambaye ni mustatia kutoa zakatul fitri kabla watu hawajatekeleza ibada ya swala ya Eid al-Fitri. Aqulu ma sami'tum wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillah ala ihsani wa shukru lahu subhanahu ala tawfiqihi wa imtinani, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu ta'dhiman li shani, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alhadi ila ridwani. Ayuha almuslimuna ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwa Allah. Qala ta'ala inna akramakum 'inda Allahi atqakum. Waislamu, unapoingia mwezi wa Ramadhani, misikiti imekuwa ikipokea wageni wengi sana kutoka katika maeneo mbalimbali. Unapoingia mwezi wa Ramadhani, watu wengi ambao waliokuwa wamejiweka mbali na ibada, watu wengi ambao wanaokuwa wamejiweka mbali na kuja katika misikiti ya Allah subhanahu wa ta'ala, huwa wanakuja katika misikiti hii kwa lengo la kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kwa lengo la kuufanyia kazi ule mwezi wa Ramadhani. Baadaye inapoenda kumi la kwanza mpaka inapofika katikati wa mwezi wa Ramadhani au kumi la kwanza mwishoni, ugeni ule huwa unapungua kwa kiasi kikubwa sana katika misikiti. Siku zinavyozidi kwenda au mwezi wa Ramadhani unavyozidi kuisha, kwa maana linapokaribia kumi la mwisho au kuingia kumi la mwisho, basi ugeni ule unakuwa unarudi tena misikitini. Maashara almuslimin, enyi kongamano la Waislamu, zakatul fitri haitolewi kwa yule ambaye aliyekuwa akiswali qiyamul laili. Zakatul fitri haitolewi kwa yule ambaye aliyekuwa akiswali msikitini. Zakatul fitri haitolewi kwa yule ambaye aliyekuwa akikesha kumi la mwisho msikitini. Zakatul fitri haitolewi kwa yule ambaye aliyekuwa akiswali nyuma ya imamu katika mwezi wa Ramadhani. Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni wakina nani ambao inafaa au ni wakina nani ambao sasa ndio wakusudiwa wa hii zakatul fitri? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema innama sadaqatu lilfuqarai wal masakin, hakika hii zakatul fitri inatolewa kwa sababu ya mafakiri na wale maskini. Kwa hiyo watu wa aina mbili ndio ambao wanaoruhusiwa au ndio ambao sheria imewekea watu hawa ndio ambao wapokee zakatul fitri. Na Allah subhanahu wa ta'ala amesema innama sadaqatu lilfuqarai wal masakin, hakika zaka inatolewa kwa ajili ya mafakiri, lakini pia zaka hii inatolewa kwa ajili ya maskini. Sheikh Salih Al-Fauzan rahimahullahu ta'ala hafidhahullahu ta'ala alayhi amesema yeyote yule ambaye atakayechukua zakatul fitri hali ya kuwa hayupo katika kundi la watu hawa, mtu huyu atakuwa amefanya dhulma na amechukua haki ambayo hakustahiki kuchukua. Maashara almuslimin, alfuqara walmasakin, mafakiri na maskini ndiyo ambao wanaopokea zakatul fitri. Kuna kutoa zakatul fitri na kupokea zakatul fitri. Wale ambao wanaopewa zakatul fitri ni wale ambao watakaokuwa na sifa ya ufakiri, lakini pia ni wale ambao watakaokuwa na sifa ya umaskini. Mafakiri ni wakina nani? Kama ambavyo walivyotafsiri ahlul ilmi anna alfuqara hum ashaddu hajatan min almasakin, mafakiri ni wale ambao kwanza, mafakiri huwa wana haja zaidi kuliko maskini, kwa sababu mafakiri ni wale ambao la yajiduna shay'an, ni wale ambao hawana chochote au hawana chochote, hawamiliki chochote, wala yaqdiruna ala al-itaqa au wala yaqdiruna ala shay'in, lakini pia vile vile licha ya kwamba wao hawana chochote ambacho cha kuwasaidia, lakini pia vile vile wao hawana uwezo wa kutafuta kitu chochote. Kwa maana hana kitu, lakini pia licha ya kuwa hana kitu, yeye hawezi kuwa na uwezo wa kutafuta, kwa maana hawezi kuenda katika pilika za kwenda kutafuta riziki. Huyu ndiyo fakiri au mtu mwenye sifa ya namna hii, huyu ndiyo anahesabika kuwa ni fakiri, kwa maana yeye mwenyewe hana chakula, lakini pia hali yake alivyo au uwezo wake ulivyo, hali yake namna alivyo, Hana uwezo wa kwenda kutoka kwenda kufanya kazi yoyote ile ya kuweza kumuingizia kipato kwa lengo la kupata riziki. Huyu ndiyo fakiri, au hii ndiyo maana ya fakiri ambaye anayepokea zakatul fitri. Aina ya pili ni maskini. Maskini ni yule ambaye la yamliku kifayatu nafsihi wa ahlihi yawm al-Eid, ni yule ambaye hamiliki kile ambacho kinachomtosheleza yeye pamoja na familia yake siku ya Idi. Yule ambaye hamiliki kile ambacho kinachomtosheleza yeye pamoja na familia yake siku ya Idi, kwa maana Lailatul Eid, ule usiku wa Idi pamoja na ule mchana wake. Yule ambaye atakayekuwa hamiliki kile ambacho chenye kumtosheleza au anacho, kwa maana hakifikii, anacho lakini hakifikii kumtosheleza yeye na familia yake katika ule mchana wa siku ya Idi, lakini pia pamoja na usiku wake, huyu ndio maskini ambaye sheria imemruhusu, au huyu ndio ambaye anayekusudiwa kupokea zakatul fitri. Kwa hiyo watu hawa wa aina mbili ndio ambao wanaopokea zakatul fitri, kama saha ani nabii sallallahu alaihi wasallam, ta'amatun lilmasakin au ta'amatun lilfuqarai walmasakin, au kama qala alayhi salatu wassalam. Kwa maana zakatul fitri ni sadaka ambayo inayotolewa kwa ajili ya mafakiri wale ambao waliokuwa hawana na hawana uwezo wa kutafuta, lakini pia inatolewa zakatul fitri kwa ajili ya maskini, kwa maana wale ambao wanacho lakini hakiwatoshelezi katika siku hiyo. Maashara almuslimin, badiru, fanyeni haraka, kimbilieni, wasari'u, na kimbilieni katika kuitoa hii zakatul fitri, kwa sababu zakatul fitri kama ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, tutahiru saim, zakatul fitri ni inamtaharisha au inamsafisha yule mwenye kufunga kutokana na somo yake, inakwenda kuziba yale magepu au yale mapungufu ambayo yaliyopatikana katika somo yako. Kama kuna sehemu ulicheza, kuna sehemu ulifanya uzembe, kuna sehemu ulifanya jambo ovu, unapotoa zakatul fitri basi inakuwa ni sababu ya wewe kwenda kuisafisha ile funga yako, au ni sababu ya wewe kwenda kuitakasa ile funga yako. Lakini zakatul fitri unapoitoa unakuwa unawazuia wale ambao wanaostahiki kupata zaka hiyo, kwa maana ya mafakiri pamoja na maskini. Kuna kuomba katika siku ya Idi, bali kuna kuwatengenezea watu hawa furaha katika nafsi zao na wao kusherehekea siku ya Idi pamoja na Waislamu wengine. Maashara almuslimin, kiwango ambacho inachotakiwa Muislamu yule ambaye mwenye kuweza ni yule ambaye anayemiliki chakula chake yeye na nafsi yake pamoja na familia yake katika mchana wa siku ya Idi pamoja na usiku wake. Huyu ndio ambaye mwenye uwezo, au mtu huyu ndiye ambaye ni wajibu kwake kutoa zakatul fitri. Ikiwa wewe unamiliki chakula chako wewe na familia yako cha mchana wa siku wa Idi na usiku wake, basi fahamu ya kwamba kwako wewe kutoa zakatul fitri ni lazima. Na kiwango ambacho kinachotolewa zakatul fitri kama ambavyo tulivyosoma katika hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema sa'an min tamri, pishi moja ya tende au pishi moja ya ngano au pishi moja ya mchele. Wameitafsiri au wameielezea ahlul ilmi na wakaileta hii pishi katika kiwango cha kilo. Miongoni mwao wakasema kwa maana ya pishi moja inaenea kilo 2 pamoja na gramu 40. Lakini pia baadhi ya ahlul ilmi wakasema pishi moja kwa makadirio ya kilogramu kwa maana ya kilo 2.5. Lakini pia wengine wakasema pishi moja inaingia katika makadirio ya kilogramu ni kuingia inaingia usawa wa kilo 3. Na hii ndio kauli ambayo amepita nayo Al-Allama Abdul Aziz bin Baz rahimahullahu ta'ala alayhi, kwa maana kiwango ambacho mtu atatakiwa kutoa zakatul fitri ni kuanzia kilo 2.5, au iliyokuwa bora zaidi kwa mtu ni yeye kutoa kilo 3 ambayo inakuwa inaendana sawa na saa moja, kama ambavyo ahlul ilmi walivyoichambua au na kuileta katika kiwango cha kilogramu. Maashara almuslimin, ni wajibu kwa kila Muislamu kuwa ni mwenye kufanya haraka na kujiandaa na kuitekeleza ibada hii, kama ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea sheria na ametufaradhishia sisi kufunga. Hivyo hivyo tufahamu ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametufaradhishia sisi kuitoa hii zakatul fitri ambayo inakuwa nayo ni katika ibada au min dhimmi la ibadat, ni katika mkusanyiko wa ibada ambazo zinazopatikana katika mwezi wa Ramadhani au mwishoni mwa mwezi wa Ramadhani, ni watu kuitoa ibada hii au watu kutoa zakatul fitri katika vyakula kwa ajili ya kuwapatia wale ambao wanaostahiki kwa kiwango hichi ambacho tulichokisema. أقول ما سمعتم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ونسألك كما جمعتنا في هذا المكان أن تجمعنا في فردوس الأعلى مع حبيبنا ورسولنا محمد وأبي بكر وعمر اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم إنا نسألك أن تجعل هذا بلدتنا تنزانيا آمنة مطمئنة وسائر بلدان المسلمين. اللهم اكتب علينا الستر والسلامة والعافية علينا وعلى عبيدك المسافرين في برك وبحرك من أمة محمد أجمعين. اللهم انصر من نصر دين محمد واخذل من خذل دين محمد. اللهم انصر من نصر دين محمد واخذل من خذل دين محمد. اللهم اصلح لنا أئمتنا وولاة أمورنا واهدهم لما فيه صلاح البلاد والعباد. اللهم عليك باليهود والنصارى والرافضة. اللهم عليك باليهود والنصارى والرافضة. اللهم اجعل بأسهم بينهم شديد. اللهم كف بأسهم عن المسلمين واجعل المسلمين من كل مكان من كل هم فرجا ومن كل ضيق مخرجا ومن كل عسر عسرا. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.